Bismillahirrahmanirrahim. Leo nataka nikujuze maradhi ambayo yamekuwa yakiwatesa watu, tunayaita maradhi ya pumu, asma. Maradhi ya pumu ambayo tunasema asma huzuka kwa sababu ya kunywea mishipa iliyozunguka sehemu za mapafu. Pia huwa ni kwa sababu ya maumbile yasiyo ya kawaida katika kifua ambayo mtoto huzaliwa nayo. Kuna asili ya pumu ambayo mtu anairithi kutoka katika familia, na kuna asili ya pumu ambayo mtu huzaliwa nayo, na kuna asili ya pumu ambayo mtu anaipata ukubwani. Lakini ni maradhi ambayo yamekuwa yakiwatesa watu sana na kukosa pumzi inayostahili kwa hatua kubwa. Lakini mgonjwa anayeumwa maradhi ya pumu anashauriwa kwamba ajiepushe na maji ya barafu, maji baridi ya barafu au ice cream, kwamba ice cream na maji ya baridi anatakiwa ajiepushe mara kwa mara. Sasa vipi mgonjwa huyu atajitibu? Kwa uchache tu, na ukiona kwamba umeshindwa kufahamu, basi unaweza ukaja na tukakupatia dawa ya pumu. Kwanza, pumu hutibiwa na maji ya kitunguu, kitunguu maji. Unatafuta kitunguu maji pamoja na asali ya nyuki iliyokuwa safi, ambapo baada ya kula mara tatu kwa siku, basi unatakiwa kitunguu maji unakichemsha na kukisaga vizuri, unachanganya na asali, alafu utakunywa asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia unaweza ukachukua kidogo cha kijiko cha anisuni, anise, kiasi cha kijiko kikubwa atie kwenye glass, alafu amimine maji yake, kisha anywe kiasi cha dakika 10 baada ya kula chakula. Kitunguu maji pamoja na asali na hiyo dawa. Unaweza ukachukua shimari kiasi cha kijiko kikubwa cha maji, kiasi cha kopo, na achemshe pamoja mpaka zitokote haswa hizo dawa, basi zinaweza zikakusaidia wewe mwenye ugonjwa wa pumu. Lakini mwisho, kwa ziada, unaweza ukachukua majani ya strawberry, majani ya strawberry kiasi cha kijiko kikubwa, yawe yamekatwakatwa, atie kwenye glasi na amimine maji moto ndani yake, baadaye anywe. Majani yaliyokaa sana ladha yake ni uchungu, anaweza kuongeza sukari kidogo katika hayo majani ya strawberry. Lakini mwisho unaweza ukachukua karoti. Karoti, ukipata zile karoti za njano uzioshe vizuri bila ya kuchambua maganda yake. Kisha utachukua kitunguu maji sasa ukikatekate katika karoti, alafu unaweka maji kidogo, na zile karoti atazipika huku ukifunika mpaka ziwe laini, utazisaga na utaongeza asali kidogo. Karoti, kitunguu maji, asali kidogo, utakatakata, utachanganya. Dawa hii huandaliwa kila siku kiasi cha kuweza kuitumia mara tatu kwa siku. Asali, kitunguu maji, karoti, majani ya strawberry yataweza kukusaidia kuondokana na ugonjwa huo wa pumu. Alamsiki na Mungu akupe shifau.